Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali kombe la CRDB Benki Federation Cup ambao tumetoka kutazama kutokea katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan tumeweza kushuhudia moja ya nusu fainali ya kibabe kabisa katika michuano hii mikubwa ya CRDB Bank Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2025 2026. E bwana, kama umefurahishwa na mechi hii, hebu like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu? Fahamu tunashuhudia katika kipindi cha kwanza dakika 27 kupitia kwa Himid Mao Mkami akipokea cross safi ya kichwa iliyopigwa na Ngita, basi Himid Mao Mkami naye akaweza kupiga kichwa safi dakika 27 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la kuongoza, na mpaka half time klabu ya soka ya Azam walikuwa kifua mbele wakiongoza kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili tunashuhudia Young Africans wakaja na mpango kazi wa kushambulia kwa sababu kocha alimtoa kiungo muda na kumweza kumwingiza mshambuliaji mwingine Depu, na kwa upande mwingine tunaona Yanga kaendelea kulipress lango la klabu ya soka ya Azam, na ndipo katika dakika 67 kupitia Allan Okello Starboy aliweza kupiga cross safi na Prince Dube akaweza kufunga bao safi la kichwa. Lakini tunashuhudia katika dakika 69 Azam wakaweza kupewa kadi nyekundu mara baada ya beki wao Yoro Diaby kumchezea rafu akiwa ni beki wa mwisho Prince Mfumelo Dube, na mwamuzi wa kati akaweza kumpa kadi nyekundu. Lakini Azam wakaendelea kupush na ndipo walipopata kona katika dakika ya 85 na kona hiyo ikaweza kuchongwa na Faisal Salum maarufu kwa jina la Fei Toto, kisha Lameck Lawi mchezaji ambaye aliingia akienda kuziba pengo la Yoro Diaby, basi kwa upande mwingine beki huyo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la pili, lakini hazikupita dakika nyingi kwa sababu dakika 88 Allan Okello Starboy tena kwa mtindo ule ule wa cross ambao aliupiga kwa goli la Dube, ndipo ambapo alipiga tena cross na cross hiyo kufika kwa Lekipitano Bakari Nondo Mwamnyeto dakika 88 na kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na mpaka dakika 90 zimemalizika, basi Yanga walikuwa 2, Azam walikuwa bao 2. Kilichofuatia ni extra time, yani dakika 30, ambapo nashuhudia dakika 30 za kwanza, yani zile dakika 15 za kipindi cha kwanza. Basi kwa upande mwingine timu hizi ziliweza kutoshana nguvu pasipo timu yote kupata goli, lakini mambo yalibadilika katika kipindi cha pili. Katika zile dakika 30, dakika ya 113 klabu ya soka ya Azam Football Club waliweza kupata goli kupitia mchezaji anaofahamika kwa jina la Kitambala, ambapo tunashuhudia wakati mchezaji anaofahamika kwa jina Ibrahim Bacca anapiga kichwa kumrudishia golikipa wake mpira Diarra, basi wakaweza kupotezana na Jafet Kitambala akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam Football Club bao la tatu. Sasa mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na klabu ya soka ya Azam Football Club kumalizika, kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Shabani Kamwe ameweza kutoa neno. Cha kwanza anasemaje? Anasema Alhamdulillah hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu hili singeweza kutokea. Akaandika hivi: tumepambana kiume ila bahati haikuwa upande wetu. Akaweka vimoji vya kushukuru. Akaandika hivi: tunaelekea Zanzibari kupambania pointi tatu muhimu za kutupa ubingwa wa ligi kuu, daima mbele wananchi. Hapa akimaanisha kwamba walipambana lakini bahati haikuwa kwa Yanga. Kwa sasa wanaelekea Zanzibari ambapo ikumbukwe tarehe 24 wanatarajia kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC mechi ya mzunguko wa 28 dhidi ya hawa wa Azam ambao wameiondosha klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo anaamini kule Zanzibar katika uwanja wa New Amani watakwenda kupata ushindi na kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho ambacho amekisema ALI Kamwe kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam.